Okay, wana trend bila nyota kama JJ hanko hona kitu ni vituko hao marapa matako. Mimi ni baba lao, nipo juu yao na wapiga tu mabao kwa watoto kwenye chuo. Mimi ni rapa compliqué beki kama pike na biblioteki ya shairi kwenye tete, andika hii dati mpaka unikute wala tu kapulu matet now I ref get Dalton Gwiji ni dream na dream na go jemba tupenda na game tuna flow hum kalikina mprika na mguji ndo kwa rami ni primo nimo kwenye rap shana domo mlikime nipo promo mchana hem nem chanchano kikombe ya leo blame leshebi nono binono now no no he mtanihoka. Mimi ni rapa mjitaka mtakipata. Mimi ni rapa matata mkalkulate na pepeta na ngata hao matreti level kina kalikata na buluta na papata na ngata au.
Yeah, I am Sirwanja hapo from True Pango again. Okay. Hatuna madakesi wala sio fresh, wanakuja kakimbuga tunaona ni katuni. Mimi ni rapper konki kunishinda njozi, unamwomba challenge uwanja sasa ku vitu slow mambo draw kunikuta no way, nitasakasaka vitu paka paka kunikuta pana pana marapo siku hizi wanataka kunipanda panda. Mimi naweka chini bro, mimi naweka weka tu yani ninahisi raso nikichana mimi naweka tu cho yeah. Mimi napanda panda ninavyotaka, mimi nitakuchapa sana nikirap so nitakuacha hoi. Yeah.
Habari saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, karibu kuna siku nyingine hii ya leo ambayo tupo kwenye kipindi cha Talent of Artist ambapo nitakuwa mimi mwanzo hadi mwisho ni UGOGLER. Na leo nimetembelewa na wageni kutoka BANAPONGA Family. Tutawafahamu ni wakina nani leo. Najua unahisi sana na ulitamani sana leo tupige nao mastori, lakini nimekusogeshea moja kwa moja leo tuanze kujua ni kipi ambacho kimetrend kutokana kwenye mitaa yao hadi kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje?
Fresh.
Kwa poa poa.
Yeah, niko poa.
Bwana, hivi mtu anataka kufahamu eti nani vile?
Mimi naitwa Sirwanje.
Sirwanje.
Yeah, Sirwanje hapa kutoka True Lion.
Kutoka huyu anatoka True Lion. Ile mkono wa kushoto na mwingine inakuwaje mzee babu?
Oh poa.
Mia.
Mia.
Uzito umekaa sana.
Ah, umekaa.
Kuna mwingine atafahamu jina lako pia.
Jina langu liko public. Mimi naitwa Dalton Gwiji Oma rapper Mobutu.
Arapel Mobutu. Hapo kwa Mobutu kwanza yetu tuisave. Na ni kipi ambacho haswa mnajivunia nyinyi mkiwa katika lebo moja? Sababu unajua mnaweza kuwa na lebo moja lakini kundi tofauti, lakini pako ule uhusiano ambao ni mzuri. Je, ni kipi ambacho nyinyi haswa mnajivunia na ushirikiano wenu?
Tunajivunia maana tuna upendo. Ya upendo, furaha. So ipo kwenye kundi yetu sana. Ndio ambapo tunajivunia.
Hivi upendo ndo kutembea pamoja au upendo ndo nini?
Upendo. Ya upendo ni jinsi tunavyotembea pamoja. Ya tunafanya kila kitu chetu kwa umoja.
Yeah.
Ya ndio upendo kwa upande wetu sisi.
Okay. Okay. Dalto, naamini kila siku unasikia nyimbo asubuhi.
Oye.
Ni nyimbo gani ambayo kwako ya kwanza kabisa ukiacha simu yako unasikia?
Kwaye.
Ipi?
Naomba mnikumbuke.
Kwa nini huwezi kuacha simu yako na kuacha na kuweka muziki wako moja kwa moja?
Hamna. Mimi nataka kufuatilia vitu vya watu tofauti na vitu vyangu. Napenda kufuatilia vitu vya watu wengine tofauti na vitu vyangu.
Hivi mtu akisema Dalto wewe hujiamini unajisikiaje?
Kujiamini. Mimi nachukulia kawaida, maana ni mtu ambaye anajiamini na anajiamini kweli. Mtu aje tu aje niambie eti wewe hujiamini. Mimi najiamini.
Eti.
Akiniambia eti wewe hujiamini nachukulia kawaida tu.
Okay. Vile acha nibaki kwako. Kuna issue ambayo imetrend sana mtandaoni, wamesema kuwa EP yetu haikuwa na mapokezi mazuri, ikabidi tutoe nyimbo nyingine ili kwenda kuiboost. Jambo hilo lina ukweli ndani yake?
Ni uongo. EP yetu imetembea. Hapa Kempo hapa. Waimbaji wengi wameshawahi kutoa ma EP lakini hakuna EP ambayo imeshawahi kutembea kama ile EP yetu pale. Maana ni vigumu ngoma tano kutembea, yani kupiga K K K K K K, kila ngoma ipige K kwa muda kama wa day moja hivi. Kwa EP hapa Kempo ni vigumu.
Sababu swala hilo linakuja sababu mliahidi kuwa EP nzima itatoka na video zake, lakini kuna baadhi za video tumeziona, lakini kwa nyimbo zingine bado hazijatoka video. Na hapo hapo tukatoa DK. Je, hili lilikuwaje?
Hamna, kuna nani fulani ambayo tumetokea, ndio maana kuna video fulani ambayo tumebania, tukatupa tu video ya Uber na Butamu. Lakini tukabania na ni video tatu, tulibania video tatu tukatupa video mbili. Lakini kuna vitu fulani ambavyo viliingiliana, ndio maana tumefanya vile tukatoa DK. DK ni ngoma ambayo mashabiki ndio walihitaji tutoe ngoma kama na ile. Na mashabiki ndio watu ambao wanatunga mkono, ndio maana tumeamua kwa tutolee kwa DK ambao wanahitaji wao, afu ndio vingine vifuatie baadaye. Ndio hivi, yani ndio tukatoa challenge ya nani ya DK. Ndio maana tulikuwa tumekaa kwa kimya, tunataka tuandae video nyingine tu Tupe kwenye ile EP ya Bobebe, tupe video ya Bobebe mtandaoni.
Eti. Wanasema tumetoa DK sababu ya kuzima moto ya sehemu fulani, sababu tumeona moto ambao ulikuwa umewasha huko ulikuwa ni mzito sana, tukaona umetupoteza, tukasema acha sisi tutulize na hii DK.
Hamna. Maana tukiamua kutoa kitu, huwa tunatoa kitu na moyo mmoja. Ukija kuimagine ngoma yetu ya nani ya DK, ngoma DK. Ile nani Butamu, ile ngoma Butamu ni ngoma ambayo watu wali, yani mashabiki ndio walihitaji tuimbie ngoma kama na hiyo. Tukatolea ngoma Butamu. Hii ngoma tena DK, mashabiki wamehitaji tuwatolee ngoma kama DK, tukatolea DK. Huwa tunakaa tunachukua nani mashauri ya nani ya mashabiki. Na maoni yao. Tuambie eti mtoe ngoma kama na hii, tunatoa ngoma. Mtoe ngoma kama na hii, tunatoa ngoma, maana wao ndio wanatupatia nguvu ya kuendelea. Hatujatoa DK eti kwa kufanya nini, hapana. DK tumetoa kwa ajili ya mashabiki na kutapa channel yetu. Channel yetu kipindi ilipiga nani K10 ya ufuatiliaji. Ndio tukaamua tutoe ngoma kama na ili kusherehekea. Tulikuwa ni ngoma ya sherehe.
Mia. Hapo hapo kwenye DK hiyo hiyo. Kabla tujaposti nyimbo ya DK, tulikuwa na utaratibu ambao kila siku tulikuwa tunaweka bendera za Kongo na caption nzuri pale eti naipenda nchi yangu. Tukafikiri kuwa tutatoa nyimbo ambayo ni ya kusifia Kongo. Tofauti na matarajio yetu, tukaja kupata ngoma ya DK. Hii issue inakaaje?
Hamna, hiyo ni issue kubwa tu kwenye nani, kwenye lebo yetu. Tumepromote Kongo mtu na kwao. Maana najua Julai hapa kuna kitu fulani ambacho tunataka kukifanya huko maeneo ya nyumbani nyumbani.
Eti.
Ndio watu tuna promote. Lakini tuliambiwa watu waache kwa kupromote tena, ndio maana tunaona tuko kimya kupromote kile kitu. Lakini najua Julai tu tarehe 28 huko tutakuwa Burundi, tutakutana na watu wakubwa wakubwa tu. Kuna issue fulani ambayo inahitajika kufanyika kule.
Au tulifanya sababu kuna wengine walikuwa na nyeupe, tukaona sisi tuweke nyekundu ili kupoteza nyeupe.
Hamna. Hatufanyi kitu kwa kuiga watu au kwa kupimishana watu. Tunafanya kitu kwa kuigwa. Hiyo ni kitu ambacho tumefanya wenyewe, maana ni issue fulani ambayo iko makao makuu kule juu Marekani.
Basi acha nitakurudia kwako, niongee na rafiki hapa kidogo. Hivi wanasema unamuiga Dalto, ushakusikia hilo swali?
Yeah, nalisikia sana. Mpaka unakuta kuna sehemu napita wananiita Dalton. Yeah.
Na usha kumwambia kuwa unamuiga?
Kumwiga? Hapana, sijawahi kumwambia na wala sidhani kama namuiga sana kivile.
Lakini unamuiga.
Yeah, namuiga.
Uliwezaje kuanza kumuiga kuliko kuiga watu wengine ambao ni wa mbali hadi kumuiga yeye wa karibu tena mpaka kwenye lebo moja?
Yeah, sababu kabla mimi sijakuwa lebo moja na Dalton, kwanza nilikuwa mshabiki wake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa napenda sana kazi yake. Mpaka nikamfuata, nikamwambia bro, nahitaji unifundishe kuimba. Japokuwa hata mwenyewe mzinguzi sana huyo, kanizingua, lakini kajipiga kidogo kidogo mpaka mimi nikaweza, mpaka nikawa namuiga.
Eti.
Yeah.
Hivi kukutoa BANAPONGA hiyo music ni shilingi ngapi ili uende kwenye lebo zingine?
Kwanza kutoka yenyewe shida, yani mimi siwezi nikatoka huko. Yani siwezi nikatoka huko kabisa.
Wanasema kuwa unabebwa sababu unaimba katika kundi peke yako hauwezi. Na hiyo ni kweli?
Peke yangu siwezi. Peke yangu naweza sana.
Tutarajie lini kupata kazi ambazo peke yako umeimba kuliko zile ambazo upo kwenye kundi?
Bado.
Bado.
Yeah, bado.
Ni bado kwa kuwa uwezo haujakamilika kutoa nyimbo yako au bado ruksa kutoka kwenye lebo?
Yeah, ruksa bado kabisa.
Eti. Hivi kuna tofauti gani kati ya True Lion na True Music?
Utofauti upo lakini si mkubwa sana. Sababu ukija kuangalia True Music, so ni kundi ambayo imetangulia. Alafu True Lion ni kundi ambayo imefuatia. Kwa hiyo hapo lazima kwanza unacheki. Tofauti upo.
Eti.
Yeah.
Sababu sisi tulitumeni mwaliko kwenye True Lion tukafikiri mtakuja wote, tumeona umekuja peke yako, tukafikiri kuwa huko mshapigana mipanga sana huko umebaki peke yako.
Hapana, hatuwezi tukapigana mipanga sisi, hapana.
Nyie mnaishi kama viatu vikisha vinaisha kwa pamoja.
Yeah, hapana. Hapana. Unajua viatu pagumu hapa sana.
Hivi katika ndoto yako kipindi ulivyoanza kuimba ni msanii gani ambayo ulitaka uimbe naye na bado hujakamilisha mpaka sasa?
Msanii ambaye nilikuwa nataka niimbe naye. Wasanii ambao nilikuwa nataka niimbe nao wa hapa kempu au nje?
Popote pale. Yaani unajua mtu unapoanza kufanya kitu na unakuwa na wish, mimi nataka kuimba na nataka kuimba na Dalton. Nimetimiza. Nitaka kuimba na mtu fulani katimiza. Wewe ni nani ambaye alikuwa katika ramani zako?
Mimi wa kwanza ambaye alikuwa kwenye ramani yangu alikuwa ni Dalton. Yeah, ndo mtu ambaye yani nilikuwa nahitaji sana kuimba naye sana. Lakini Mungu akasaidia.
Nimeshapiga naye ngoma.
Eti.
Yeah.
Wewe unaamini katika uchawi kwenye muziki?
Uchawi?
Mm.
Aha, hapana. Siamini.
Mm.
Siamini.
Eti. Yaani unajiamini wewe kama wewe?
Najiamini mimi kama mimi.
Eti. Ah, Dalto, tukirudi kwako, unajua kuna watu lugha zinakuwa na ukakasi sana. Hivi ponga au ile bana ponga inamaanisha nini katika Kiswahili?
Okay.
Mimi najua ponga.
Mm.
Ponga najua ninavyofahamu mimi ponga ni uchawi.
Eti.
Ninavyojua ponga ni uchawi. Bana inaeleweka, bana pongo bana nini ni Lingala hiyo. Kama Lingala. Lakini bana inaeleweka.
Yaani tukitranslate katika Kiswahili tunapata hiyo maana ambayo mwisho na eti eh.
Mnapata hiyo maana lakini hatumaanishi hivi. Hatumaanishi hivi. Utapata maana kama na hiyo lakini hatumaanishi hivyo kwenye kundi yetu. Ile bana ponga ni kama tu ni mkware, kitu ni kitu ambacho tu alifikiriaka mwenyewe.
Mm.
Akafikiria kitu kama na kile tu. Ah, tuko tunarekodi ngoma. Ilikuwa ngoma gani? Ilikuwa ngoma gani? Demobe. Demobe.
Mm.
Tukarekodi Demobe, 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 Demobe. Ah, tukamwa tu jamaa kama ni bangi ilipanda kichwani tu follow pala kapanda. Ile ponga ni abashinya kabaki batu. Huo mkwara tukaupenda. Kuja kutoa Demobe hivi iti kupita tu kale kaneno tu ile ponga. Ah, tukaona mbona mkwara umekaa. Hadi hivi ndo mkwara ambao tunaweka.
Ndio.
Lakini watu wao wanafikiria vibaya, hapana. Ile ponga tu ni mkwara tu ambao alitiaka pale.
Ah. Watu wakasema kwa eti pale mnamaanisha kweli, sababu anasema kuna kipindi tuliwasha moto kama kuni zilikuwa nyingi, ghafla kuni zikapotea, yani kama moto ukashuka sana hivi. Ndio akasema ah, wana kama hawa ile jina lao kweli kweli linamaanisha.
Hamna, yani hiyo ponga hapana. Ponga tu ni mkwara wetu tu ambao tunatia kwenye ngoma yetu.
Eti eh?
Kuna King Villa TV nao wamesha kunani kuongelea mada kama na hiyo kwa follow eti ponga watu wanaongelea ponga eti ni masharti. Ni masharti ambayo tunafaa kila ngoma tunatia ponga mwisho. Ponga ni mkwara tu ambao tunakaa kwenye kundi yetu. Ni kama vile na jimbo nani jingo letu lile.
Mm. Hivi Dalto, mtu akisema unatumia moshi atakuwa amekosea?
Kutumia moshi kivipi bro?
Mm. Yaani tunasema ile nzito ya wakubwa ile ya kufuta.
Kutumia moshi hamna.
Mm.
Kwenye kundi letu kuna mtu ambaye anatumia kama moshi. Hata mimi moshi.
Sababu nimesikia kwenye maelezo yako hapo kuwa follow zilipanda zile za wakubwa akaleta hiyo. Nikafikiri kuna sote tunatumia.
Ni utani tu, lugha ya utani tu hiyo. Yaani kama hata ningeongea hapo full eti ilipanda mashetani ungeaminiaje?
Ah.
Unaona? Lugha kama tu utani, yaani kama shetani kama bangi fulani limpanda. Unajua mtu akiwa amepiga ile bangi mbaya ile ya kutafuna tunavyosikia kwa vuta bangi kule.
Mm.
Mtu akipiga ile bangi mbaya huwa anafanya vitu vya utofauti. Utaisha mtu anashinda anacheka cheka tu. Yaani tulikuwa tuna recording ngoma ile Demobe. Tuko kwenye kiti kule bro ana nani ngoma kule anapiga beat. Mara tulikuwa na follow, bro nipatie nitilie beat huku mbele na tena na kuna kitu nataka niweke kule ngoma. Akaenda kupanda kwenye mic akaweka. Ile ponga bashinya kutoa ngoma hivi. Kuja kuangalia kitu kamekaa, kila mtu akapenda, tukapenda, tukamwambia hiyo hiyo ndio itakuwa nani yetu hii.
Okay. Kwa kumalizia malizia hivi BANAPONGA na Sokwe Music kuna uhusiano gani hapo?
Ni urafiki tu mkubwa uliopo. Yani tuna ukaribu tu wa kutosha.
Sababu hata logo zenu kama vile zinataka kufanana hivi. Maana kwa nikisema logo ni zile namna gani ya uimbaji na namna gani ya kutapa watu kama zinaendana vile.
Hapo yani kuna urafiki tu ambao ni urafiki mkubwa tu ambao tuko nao.
Mm.
Tanisha hata kwenye location tutakuwa tuko pamoja kwenye location yao, location yetu, wana direct, yani wana direct hata vitu vyetu na direct vitu vyao. Yani vitu vingi tu tuko tu pamoja.
Yaani je, kuna uwezekano siku moja tuone Sokwe na wenyewe ni familia ya BANAPONGA?
Hamna. Lakini majirani wetu tu BANAPONGA.
Mm. Okay. Ni kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki zako katika huu mwezi?
Yani nitawaambia kuna ngoma kubwa ambayo tunaenda kutoa DK, video ya DK, lakini pia kuna ngoma nyingine kubwa kubwa kuliko, yani ile idea ninavyofikiria, ile idea hapa kempo haijawahi kutokea, na ile idea yani imekaa kweli, ngoma kila mtu atapenda, mlevi nini, mchawi, baba mama nini, yani hadi mtoto ambaye yuko tumboni atapenda ngoma hiyo.
Eti eh?
Inatoka tu, inaitwa Tobile Bibia.
Eti eh?
Afu Julai pia, Julai najua Julai tarehe 28 tutafurahisha mashabiki wetu, maana tunakutana na watu wakubwa, waimbaji wakubwa na watu tu wakubwa tu, tunaenda kukutana nao Burundi kule.
Mia. Uzito sana mzee baba. Kwa kumalizia ni kipi ambacho unaahidi mashabiki zako ambacho watarajia kukipata kipya kutoka kwako?
Kipya kutoka kwangu, so ningependa tu wasubirie kazi zetu, wasubirie kazi zetu kama alivyosema bro hapo.
Mm.
Tukienda huko Burundi pia tutafanya kazi, kwa hiyo wasubirie.
Mia.
Nasubiria kabisa.
Okay, asante. Nilivyotuma mwaliko kwenu vile vile na nyinyi nilifikiri mtakuja nyote, lakini cha ajabu umekuja peke yako. Je, ulitoroka kambi au uliona ukija peke yako huku ndio utaua zaidi?
Hamna, mimi nimekuja huku. Nimekuja kuwakilisha kundi yangu.
Yeah.
Maana Bugatti follow kula na umo na yule dogo na yupo KG.
Okay.
Yule mwingine dogo Shabebe yupo KG kule Kigoma. Ndio maana nimekuja huku kuja kuwakilisha kundi yangu ya Chikwa Ibika.
Uzito sana. Uzito sana. Okay, asante sana. Bwana asante. Mwanzo mwisho tulikuwa na BANAPONGA hapa. Nahisi umeenjoy mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Vile vile usisahau kusubscribe, share na kulike katika channel yetu, utakuwa umetisha sana sababu utakuwa umejiunga katika familia ya Moz Public TV. Nasema asanteni sana. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho MAUGOOGLER. Thanks. Aluta continua.
Well, call me Dalton Gwiji, rapper from BANAPONGA, no forget I got my man Pango In MPTV live.
Again.
Where nimetabiriwa toka utotoni mikiwa ya jamii dogo na kupa shukrani na mbeni retani tu majirani majirani kipaji nimepanda kwa maana ndio mashabiki wanapanga matendo katika kifungo kimiliki cha Mungu ati Mungu mambo yangu akajibu kanambia Mungu ndiye nilipata tabu nimekuja na uchungu tena bila dugudugu na kila ngoma yangu atipenda hadi mabubu kwa maana nipo kwenye mission na kwenda mokomoko hadi kwenye action wanoko na vibration kakinipanda kichwani na kabla mtandaoni he mara pa hapa taka takipata takataka moja paka tanyoka paka la kuchumpa pa na chinji lanji kama maji kumbilika mputaputa na peleka kunikuta ndoto mimi ni moto moto tena gaidi Pilato nafanya mirako kwenye mata.
Yeah, I am Pango again, Sirwanje hapa from 2. Okay. Hatuna madakisi wala kwetu sio fresh. Wanakuja kaka mbuga tunaona ni katuni. Mimi rapper konki kunishinda jozi unamwomba challenge. So utaona. Yani nikichana chana mimi na hacha ho nikirap babu utanipenda tu. Nikitaka mimi nataka taka mimi ndo baba mimi chana sana sana. Nikitaka nataka mimi ndo rapper na chana vibaya. Nikiweka na weka tu. Mimi ndo kaka yeah.